Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitoe historia kidogo ya mji wa Mulua, mahusiano yake na Sheikh Abbas ibn Abdurabbi ambaye muda si mrefu tumemaliza kwenye hauli yake na dua kubwa ya kumwombea Sheikh Abbas. Kama tulivyopewa historia na wasifu wa Sheikh Abbas katika hauli iliyofanyika muda si mrefu na wanafunzi wake wa mwanzo kabisa miaka hiyo 72 aliyokuwa nao. Sheikh Abbas mwanafunzi aliyemfundisha na akampa maelekezo, sasa nenda nyumbani ukafundishe, ni Sheikh Rashid Hassan Athmani Msami. Kama alivyojieleza mwenyewe, amekuja Mulua miaka ya 86 ndio mwaka aliokuja hapa baada ya kupewa ridhaa na Sheikh Abasi, nenda sasa nyumbani wakafundishe. Lakini hata kabla ya hapo Sheikh Abasi pia aliwahi kupita maeneo haya Mulua na akaweza kukutana na wazee maarufu kwa wakati huo wa Mulua. Hasa kwa kumbukumbu nilizonazo, aliwahi kufika kwa babu yetu Mzee Athmani Msami. Aliwahi kufika kipindi hiko mzee akiwa ni mfugaji mwenye ng'ombe wengi sana, mwenye wanyama wengi sana wanaofugwa na wanadamu. Na hata alipofika kwa huyo mzee, kwa historia ambazo tulipewa na wazee wetu, Sheikh Abasi aliweza kukaribishwa kwa asali nyingi, alipewa takriban debe la asali. Lakini pia siku hiyo chakula kiliandaliwa, kilikuwa ni makande mazuri mno ambaye aliandaliwa, jambo ambalo Sheikh Abasi alijisikia raha sana kwa yale makaribisho. Na hata wakati anaondoka alimwombea dua mzee yule, akamwambia Mwenyezi Mungu atajalilia katika kizazi chako kutokea walimu na wanawachuoni wakubwa. Baada ya hapo Sheikh Abasi aliondoka. Baada ya hapo wanafunzi wengi waliweza kwenda kusoma kwake wakiwa wamepitia katika mgongo wa Sheikh Rashid ibn Hassan ibn Athmani Msami, jambo ambalo baada ya hapo Sheikh Abasi aliendelea kuja Mulua mara na mara katika hadhara mbalimbali, katika shughuli mbalimbali za misiba, za sherehe, akikutana na wazee wetu mbalimbali na kwa mapenzi makubwa. Na kwa kiasi ambacho watu walitoka hapa kwenda kusoma kwa Sheikh Abasi, walimu ni wengi, wanafunzi ni wengi waliosoma kwake ukiwa wametoka Mulua, jambo ambalo lilimvutia sana Sheikh Abasi mpaka alifika mahala kwa mapenzi makubwa ambayo aliyapata kwa wazee na familia zao Mulua, mpaka alifika mahala Sheikh Abasi hata kufika mahala lau kama mauti atamfika akiwa maeneo ya Mulua na wazazi wake wakaridhia, basi azikiwa hapo hapo Mulua, na la kama itamkuta mauti akiwa maeneo ya Kondoa na wazazi wake wapo wakahitaji apelekwe Makirinya, basi akazikiwa Makirinya. La pia mauti akamfika akiwa Dodoma, basi atazikiwa pale pale Dodoma. Walilahi alhamdu. Na hilo ndilo lilotokea. Baada ya miezi kadhaa hapa nyuma mzee alifariki Dodoma na akazikiwa pale pale Dodoma. Kwa muhtasari iko namna hiyo.